Mimi ni miongoni mwa mashuhuda wa tukio hilo. Nilikuwa napita na harakati zangu, nikaona mkusanyiko wa watu. Baada ya kuona mkusanyiko wa watu, si vibaya na mimi nikasogea kwa ajili ya kuangalia nini kimejiri. Nilikuta tukio la mtoto ametupwa, lakini kutokana na mazingira aliyokuwa ametupwa mtoto, inasemekana kwamba huyu mama alijifungua muda wa usiojulikana kiufupi, na mtoto huyo akamtia kwenye mfuko akaenda kumtupa. Hatima yake mida ya saa 9 hivi ndo kuna jamaa akapita akaona kuna mbwa amekaa sehemu. Baada ya kukaa sehemu ndo akashughulika sana yule jamaa, ndo akaenda kufungua akaona mtoto, na mtoto tayari alikuwa ashaanza kuliwa na mbwa, sehemu ya mguu mmoja wa mwili wake haupo, ushaondoka na mbwa. Kwa hiyo mimi nawasihi jamii kwamba wanapotokewa na shida au matatizo yoyote ile wasisite kuikabili jamii, kueleza shida zao, changamoto zao, ili mradi tupate ushirikiano, tujue nini cha kumsaidia.